For your time. We come back on a sad note. One person has died and several others injured in a tragic accident at Mahoho area along the Kakamega-Kisumu Road. Witnesses alleged a vehicle, which was reportedly transporting ethanol, was being pursued by police when the driver lost control, causing it to roll several times before bursting into flames. Efforts by firefighters to contain the blaze were unsuccessful.
Hii gari ikawa inapita inapita ikapita mbio kutoka Igui inaenda Malinya. Maskari nako tu nyuma inaenda zigzag kwa barabara, inapiga tu honi ikienda zigzag. Maskari wamefuata tu nyuma bamba tu bamba. Hata karibu wagonga watu hapo Malinya, iliingia tu ikaingia ikarudi nje ya Sigalagala. Bado maskari wako tu wanifuata tu nyuma mbio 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 na maoni. Hata kidogo tumekaa tu kwa nasikia gari imetoka kupita tu hapo imeanguka. Imeanguka Mahoho.
Huyu driver mwingine alikuwa anataka kushika emergency na alikuwa kwa kasi sana. Akashika brake ikamshinda. Kuna kijana alikuwa anatembea hapa kwa njia hapa hivi. So kijana alikuwa anatembea njia ya left. Ikamchapa, ilikuwa imemface direct. So the moment ikamface ikaingia kwa hiyo calabat. Ikagonga, ikaenda Air Force juu. Kitu kama 40 meters. Kurudi chini, ikaenda sasa ikaanza kupaa. Kupaa ilifika ikagonga hapa hivi. Ikagonga hapa ikageuka mara tatu, ikaenda hapo chini. Kwenda hapo chini, vibuyu ikaanza kutoka vibuyu sita. Moja ikapita hivi, moja ikapita, tatu zikapita katikati, moja ikarudi ikatoka nyuma. So kuna kijana alikuwa anatafuta, anajaribu kutoka kwa hiyo mlango. Na hiyo kibuyu ikamchapa kichwa akarudi ndani.
So mitungi zilikuwa zinatoka ndani zikiwaka moto. Kuna mmoja mwenye ametoka pia ameungua, amekufa. Mpaka venye wamebeba wamepeleka mochari. Wenye niliona ni wajamaa watatu, ukiongeza pikipiki wakifika wanne. Wenye alikuwa yani wagari walikuwa watatu.
Sad news there. Private security workers in the country.